Yo, bwana, msanii Harmonize ameweza kumshambulia vibaya Diamond Platnumz, sio kumshambulia kumpiga, kumshambulia kwa maneno tu hapa katika mtandao wa Instagram, kwa sababu ya kitendo ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya kutoka kwa mdogo wake Ibraah. Nitakwenda kujulisha ni kitendo gani hichi, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa matukio yote yanayotokea hapa Bongo na hapa duniani, yani ulimwenguni. Kiufupi, habari za dunia nzima zinazidi kukufikia na sio channel nyingine bali ni hii hii ambayo inajulikana kama vile Umbea Media TV. Sasa twende kwenye hoja mtazamaji, nikujulishe kuliendaje mpaka Harmonize akaamua kumchamba msanii Diamond Platnumz. Ni katika sakata hili la kumdai Ibraah bilioni 1 kwa sababu ya Ibraah ameweza kabisa kuvunja mkataba ambao anataka kutoka pale Kondegang ili aweze kuwa msanii huru anayejisimamia peke yake yeye kama yeye, kwa madai ya kuwa Ibraah pale Kondegang ananyanyaswa kimpango, yani ana jina, ana kila kitu, ma followers, jina kubwa, lakini kiupande wa hela basi hana hela zozote huyu Ibraah. Sasa Ibraah akawa anataka kutoka pale Kondegang, lakini mambo yakawa ni mazito sana, sababu katika kutoka pale Harmonize katika mkataba alidai bilioni 1. Sasa ukiangalia msanii Ibraah na bilioni 1 wapi na wapi, yani kumaanisha bilioni 1 mtazamaji, Ibraah mwenyewe anasema hata tokea anze mziki hajawahi kushika hata milioni 500. Sasa huyu Harmonize akimdai Ibraah bilioni 1, Ibraah anapatwa sana na wasiwasi kwa kusema kwamba atatoa wapi pesa hizo ili aweze kumlipa Harmonize. Sasa katika mazungumzo yao kidogo hawakuelewana, ikawa mambo ni mvurugano, yule ana comment hivi, yule anaongea hivyo. Mambo yakawa ni mengi hadi Ibraah akaanza kumwambia Harmonize ya kwamba ana roho mbaya, alitaka alale na yeye, alitaka mtoe mamake kafara. Sasa mambo yakawa ni mambo mengi. Sasa kutokana na vile ambapo Ibraah hana pesa, alafu amedaiwa na Harmonize ama amedaiwa na lebo bilioni 1, akawa ameweka nambari yake ya simu pale aweze kuchangiwa pesa hizo. Ndipo pale Diamond Platnumz akaenda kucomment. Baada ya kucomment, kuna wimbo fulani Ibraah alikuwa ametoka kuimba tu karibuni unaojulikana kama vile Copy and Paste. Mpaka sasa bado unaendelea kusonga pale YouTube, kwenye YouTube channel account ya Ibraah. Sasa wimbo ule ulikuwa unaitwa Copy and Paste, na pia unazungumza sana maisha ya watu. Ibraah anasema kwamba kuna watu wana roho mbaya sana, hawataki ufanikiwe, wanataka uweze kufeli. Hii ni kumaanisha kwamba katika kipindi hichi kigumu ndicho ambacho Ibraah aliweza kutunga wimbo huu, kama akiwa anamlenga Harmonize vile, kwa kusema kwamba kuna watu, kuna mijitu haitaki ufanikiwe, anataka tu ufeli ili waweze kuwarudia wao na kuwaomba msamaha. Hiyo nyimbo inazungumza kama hivyo, inajulikana kama vile Copy and Paste. Kama hujapata kusikiza, unaweza ukafika pale YouTube ukaenda kusikiza nyimbo hiyo, search Copy and Paste, ikiwa imeimbwa na msanii Ibraah, na utaweza kujionea nyimbo yenyewe inasemaje. Kiufupi inamzungumzia maisha fulani hivi ya Ibraah. Sasa Diamond Platnumz akaenda kuchukua huu wimbo, akaweza kuweka katika Insta story yake pale akiwa ameambatanisha na picha yake. Sasa ikawa ni maajabu sana ya, kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz anatumia vitu vya Kondegang kama vile nyimbo ya Kondegang. Yaani unajua tokea Harmonize atoke WCB basi ni mvurugano tu huwa ndo uko pale. Sasa Diamond Platnumz hajawahi kutumia nyimbo yote ya Harmonize wala nyimbo yote ya Ibraah. Sasa katika hili sakata Diamond Platnumz akaweza kutumia nyimbo ya Ibraah kwenye story Instagram story yake pale. Sasa baada ya Harmonize kuona hivi, akaona ni kwamba mbona Diamond Platnumz pia anamsupport Ibraah kutoka hapa maeneo ya Kondegang.
Sasa Diamond Platnumz yeye alifanya tu kuchukua wimbo akauimbisha kwenye picha yake, lakini Harmonize akaona ni kama kwamba Ibraah ameomba support kutoka upande wa pili, akaenda pale kucomment Harmonize akamwambia hilo Simba wa Tandale hapendi sana kupitwa huyu. Ameona sasa atumie wimbo wadogo, alafu ili watu wamuonee huruma waseme kuwa alimtoa yeye, utadhani yeye hakunitoza mimi milioni 600. Alafu akaongeza pale na maandishi, Harmonize ndo akaongeza maandishi pale akaandika Swahili Simba Swahili Singa na show zake za chaka tu chaka Tarime haziku hit na hata pia haziku trend. Huyu Harmonize ni kama ni mchokozi hivi, yani anamwambia Diamond Platnumz yeye ni msanii ambaye anaimba Kiswahili tu peke yake, lakini hapendi sana kuimba Kiingereza, na kuna show fulani alizipiga kule maeneo ya Tarime ambazo watu wengi walisema ni show za chaka tu chaka. Sasa Harmonize naye akaamua kupiga pale pale kwenye mshono kwa kusema kwamba Diamond Platnumz anapiga show hizi za chaka tu chaka maeneo ya Tarime, na ni show ambazo ni show ndogo, haziku hit na hazikuvuma na haziku trend mahali popote. Kwa hiyo Harmonize akawa anamtambia sana Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz hakujibu chochote mpaka sasa. Diamond Platnumz hajajibu chochote, sababu Diamond Platnumz ni kama alimuona huyu msanii Harmonize anapenda sana kiki. Sasa akaamua chochote atakachokiongea basi yeye hata mjibu, atakaa kimya tu aweze kuangalia tabia za Harmonize. Chochote anachokiongea Diamond Platnumz hajibu lolote, bali amekaa kimya tu mpaka mwisho wa siku Harmonize akaja akaifuta ile comment yake aliyomkomentia Diamond Platnumz. Sijui ni sababu gani ilimfanya aweze kuifuta, ila watu wanasema ni sababu aliona hajibiwi, sasa ikawa kama ni aibu hivi, akaamua yeye mwenyewe aweze kufuta ile comment yake aliyomkomentia Diamond Platnumz. Bwana Umbea Media TV nazidi kujulisha na matukio mengi ambayo yanatokeana hapa Bongo kuhusiana na wasanii wetu hawa wa Bongo ambao wanazidi kuichangamsha game. Cha msingi tu zidi kusubscribe na zidi kufuatilia matukio yetu. Nimekwambia channel sio nyingine bali ni channel fulani inajulikana kama vile Umbea Media TV, na ndio ambayo inakupa maadili mema, na wewe uzidi kuyafuatilia. Zidi kuyafuatilia, tunazidi kukuletea habari zinginezo moto moto na pia kali kali.